Was preaching this week, and that person was giving an example of we Christians, of how sometimes we forget that we are children of God and we worry too much about the things of life. Ni sawa, we are in the world. Sometimes we tend to worry and we have no control, but whatever is supposed to be on our minds from time to time is we are children of God. And he gave an example akasema, ukipata mtoto ameketi mahali, amejishikilia hivi, anakaa kidogo anafanya, anachange, anakaa anasema, anakaa, anashaka, na ni mtoto. Take an example of a very young person kama Jian wa Baba Imani Bashiro. Anaona Jian amekaa anafanya, anakaa kidogo anafanya, ai. Alafu muulize Jian, ni nini inakusumbua akili? Aseme, school fees. Hamuoni ikikuwa weird? Ama ni mimi peke yangu nimeacha na kaka. Mama Irene anauliza Sami, Sami, ni nini unakaa hivi? Anasema, akirent. See, it looks very weird. Are children supposed to worry? Hey, come on. Are children supposed to worry? Are you a child of God? Yes. So should you worry? Tell your neighbor you shouldn't even worry. If you are a child of God, why would you worry about those things when you know that He has everything? Si ni kweli? So mwambie today you're in the house of the Lord. When we are praising, worshiping and doing all those things, remember, remind yourself, I am a child of God. Yes, there is a situation that is worrying me, but there is someone who's taking care of it. As a child, mtoto hata hasumbukangi school fees yake inatoka wapi. Ni kazi ya mzazi kujiuliza, rent itatoka wapi? Nini itatoka wapi? Who is our father? Who is taking care of us? Ndio hiyo sasa. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda, nakupenda, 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 nakupenda. Mnyunyizi wako, mnyunyizi wangu, ona nakupenda, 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 nakupenda. Mnyunyizi wako, mnyunyizi wangu, nakupenda. Kama mti kando ya mto,
Hakuna Mungu kama wewe Bwana, wa uponyaji.
Waponyaji, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Wa miujiza.
Wa miujiza, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Yesu. Unaweza yeye. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza.
Unaweza, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Unaweza.
Unaweza, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe Rafa. Hakuna Mungu kama wewe Rafa.
Mponyaji, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Mponyaji, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Mponyaji, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Mponyaji, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Sote tunaimba sie.
Yesu ni Bwana.
Sote tunaimba sisi.
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Ametutengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Ametutengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Sote tunaimba sie.
Yesu ni Bwana.
Isaya naye aliitisha.
Yesu ni Bwana.
Na Mungu mwenyewe kathibitisha.
Yesu ni Bwana.
Ametutengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Ametutengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Tulikuwa wabaya kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Tulikuwa walevi kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Tulikuwa waovu kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Kalipia gharama Yesu.
Yesu ni Bwana.
Kalipia gharama Yesu.
Yesu ni Bwana.
Ametutengeneza
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha
Yesu ni Bwana.
Ametutengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Sikie shangwe na vigelegele. Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mwabudu Bwana kwa uzuri wake, alinganishwe zake.
Mpeni Bwana utukufu na Ametenda maajabu ae.
Sifu Bwana,
Ae,
sifu Bwana,
ametenda maajabu ae.
bariki Bwana,
Ae,
bariki Bwana,
ametenda maajabu ae.
inua Bwana,
Ae,
inua Bwana,
ametenda maajabu ae.
Rukia Bwana,
Ae,
rukia Bwana,
ametenda maajabu ae.
rukia Bwana,
Ae,
rukia Bwana,
ametenda maajabu ae.
tembea Bwana,
Ae,
tembea Bwana,
ametenda maajabu ae.
sifu Bwana,
Ae,
sifu Bwana,
ametenda maajabu ae.
rukia Bwana,
Ae,
rukia Bwana,
ametenda maajabu ae.
bariki Bwana,
Ae,
bariki Bwana,
ametenda maajabu ae.
tukuza Bwana,
Ae,
tukuza Bwana.
ametenda maajabu ae.
Haleluya.
Leo na nikaona ni kama message yangu imeguswa karibu yote. Amen. Juu ya hiyo inaitwa urithi, yani hiyo tribalism. Amen, ama tribe. Amen. Nikaona kuna makabila mengine iko na tribe tofauti na makabila yetu ya Wakikuyu. Na usiku nilikuwa nafikiria juu ya kabila ya kina Abraham, na nikaona wakati Abraham aliambia mtu wake wa kazi aende atafutie Isaki bibi. Bwana asifiwe. Na akamwambia usitoe bibi mahali kwingine, utoe bibi kwa watu wetu. Praise God. Amen. Na nikaona hiyo message ni kama Mungu alikuwa anataka kufafanua. Na nikaona hata katika Masisi, hata katika Wakamba, ukienda tradition yao wanaimba sana sana sana. Tulikuwa kwa akina Mama Irene na nikaona wako na hiyo upendo. Ni kama wanaweka kinanda nje waimbe. Bwana asifiwe. Na nikaona kuna tradition ya kuimba mzuri sana. Alafu tukaenda kwa akina Masai, kwa akina ndugu yule. Kuko nyama nayo. Praise God. Bwana asifiwe. Yaani nyama kutoka kwa barabara tulikuta nyama ni kama maua. Praise God. Lakini kwa Kikuyu ni githeri tu na mchele. Bwana asifiwe. Ni kama tunashika, amen. Bwana asifiwe. Tukaenda kwa Wajaluo, masisi ya ndugu mwingine, tukakuta hiyo chakula ni mingi. Buffet sijui hata tulikula tukasiangalia hata mandazi hata nini. Bwana asifiwe. Tukaenda kwa daktari mwingine wa Kenyatta, tukaenda masisi ya bibi yake huko. Ni wapi Grace? Taita. Walikuwa wanatugojea, lakini Wakikuyu kwa kukula wakati wa masisi ni kama tunapima pima ni githeri. Bwana asifiwe. Na Wakikuyu Mungu atusaidie. Praise God, Mungu atusaidie sana. Tunaona ni kama mtu tukikula ni kama vitu yake itaisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikaona hiyo message inaleta utofauti sana. Kwa hivyo katika Genesis 24 tutaenda tu. Bwana asifiwe. Katika wali inasema Abraham, bado umetuwekea hii 24:1. Abraham was now very old and the Lord had blessed him in every way. Biblia inasema ati Abraham alikuwa old, alikuwa mzee kabisa. Bwana asifiwe sana. Lakini alikuwa na miaka mingi, lakini alikuwa anatamani huyu mtoto wake Isaac apate bibi. Na akaambia mfanyikazi wake amtafutie bibi kwa watu wao. Praise God. Kwa watu wao. Ni kama Isaac, Abraham alikuwa anajua watu wa bali yao ni watu wazuri. Bwana asifiwe. Unajua sisi sasa watu wetu wameoa, wameolewa na wale wameoa. Ni kweli tunataka wasichana wetu waende kwa watu wazuri, tunataka vijana wetu waoe kwa watu wazuri. Hii message imelala ikinisumbua, nikauliza kwa nini Isaac, kwa nini Abraham alikuwa anainsist ati huyu mtoto wake atolewe bibi kwa watu wao? Praise God. Na mimi nikasema hata mimi wakati Pastor Grace alikuwa anaenda kwa akina Jire, wakati Jire alikuja hata mimi nilimuuliza wewe ni wa wapi? Wewe Wapi? Wewe ni wa kabila gani? Tulikuwa na maswali. Praise God. Nikasikia jina ati ni wa ACK. Na mimi nikaambia Mungu, sasa Grace atawezana na ACK? Amen. Unajua kuna tofauti wa maombi. Hata Wangari ako pale, wakati alikuja na nitaolewa, tukauliza na huyu mzee wake Edwin ni wa kanisa gani? Ati ni wa PCA. Bwana asifiwe. Mimi nakuweka na maombi. Bwana asifiwe. Nikauliza wasichana wetu ni wa kanisa ya Roho. Sasa wakienda dini nyingine itakuwa nini, itakuwa aje? Na nikaanza kuomba. Lakini hatukuwaonyesha kama tunaomba, tunaomba tu sisi. Juu sasa tunasikia Mungu ametufinyilia sana. Bwana asifiwe sana. Juu watu wetu wamezoea kuomba na sauti, wamezoea kuomba maombi mingi. Sasa kila mahali atapimiwa maombi tena itakuwa shida. Bwana asifiwe sana. Alafu tukaendelea na maombi, tukaendelea. Lakini saa hizi wako hapa. Praise God. Praise God. Tupige Bwana makofi. Amen. Tuwe watu wa kuomba, tuwe watu wa kuomba. Usikataze mtoto kule akaenda, lakini wewe endelea na kuomba. Juu utamwambia huyu kijana ni mbaya, ama umwambie huyu mzee ni mbaya, ama huyu msichana ni mbaya, lakini katika maombi. Bwana asifiwe sana. Sasa Isaka Abraham akaendelea, akamwambia huyu mtumishi wake ati afao in the name of the Lord. Amen. Vile tunasemanga oh my guy. Alikuwa anataka amwambie oh my guy, ukweli wa Mungu. Amen. Ukweli wa Mungu. Nitatafuta bibi kwa watu wetu, kwa watu wa kina Abraham. Akamwambia anini afao in the name of the Lord. Praise God. Unajua kufao sio mchezo. Hata sasa hivi ukikutana na mtu afao ati oh my guy, hiyo kitu kama sisi waokovu tunaona kama si sawa. Hatujazoea kusema oh my guy. Lakini Abraham alikuwa anataka huyu mtumishi wake aseme oh my guy, nitatafuta bibi kwa watu wenu. Praise God. Amen. Watu wa kanisa, amen. Bwana asifiwe sana. Unajua sisi tukiulizwa tunataka tu watu wa roho, hata kama ni wa Mombasa, hata kama ni wa Kitui, hata kama ni wa wapi, bora awe na roho kama sisi. Praise God. Ndio ukienda kwa watu wasi wa roho, hiyo kitu itakuwa shida. Kuna harusi nyingine ilifanywa Dagoretti na Bishop anakumbuka. Huyu kijana alileta msichana wa Catholic. Hata kutoka saa hii hawajaenda kanisa moja. Mzee anaenda kanisa ya kiroho na bibi anaenda kanisa ya Catholic. Unajua kuchange huyo msichana si haraka. Praise God. Kwa hivyo Abraham akaambia huyu mtumishi, unitafutia bibi, utafute bibi ya Isaac katika watu wetu. Amen. Praise God. Kuna mambo mengi sana katika tradition. Na kuna mambo mengine tunaulizaga, wewe umetoka wapi? Wewe ni wa kabila gani? Wewe ni Mkamba? Alafu tukasema Wakamba ni cousins. Hapa hatukuwa tuna shida sana. Tunasema ni cousins. Bwana asifiwe. Si hata sasa hivi unaona hawana shida, si ni cousins. Mambo ikiwa msito wanasema hata twende kwa kanisa ni wetu. Praise God. Labda watatusaidia. Praise God. Katika hiyo nini anasema? Katika hiyo tatu. Baba 3 na 4. Mtu anajisomea. Tusomee Grace.
30. I want you to swear by the Lord, the God of heaven and the God of earth, that you will not get a wife for my son from the daughters of the Canaanites, among whom I'm living.
Amen. Si unasikia, sio mimi nimesema, asitoe daughters Canaan, lakini atoe huko kwao. Praise God. Watu wa Mungu, pastor ametuambia tuweke imani. Amen. Tuweke imani. Yaani ukuwe utofauti na wale hawajaokoka. Yaani utangaze msimamo wa wokovu. Praise God. Utangaze msimamo wa wokovu. Kila mahali unaenda, enda na imani ya wokovu wa Free Pentecost. Ama kusema nimeokolewa. Praise God. Kwa hivyo Abraham akasema, usinitolee bibi kwa watu wa Kanani. Amen. Unitolee kwa watu wetu. Unitolee wapi? Kwa watu wetu. Kwa hivyo alikuwa anaamini watu wa kwao ndio wazuri. Praise God. Kwa hivyo hiyo maturanation tunafanyaga ingine inatukwasa. Kama umeokoka na unaambia ati ni lazima ubebe pombe. Amen. Unafikiri ukikataa kubeba hao watakaa na huyu msichana wao? Si lazima kubebeleza ni umbebe. Praise God. Hata wakati wangu walisema tupeleke pombe, hatukupeleka, si lazima nipeleke. Si mimi, amen. Praise God. Lakini imani yako vile wataona wewe ni mdhaifu mdhaifu, ndio atakuchezea. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa hivyo Abraham akatangaza msimamo, usitoe msana kwa watu wa Kanani. Amen. Hiyo message ya siku ya leo imenijenga sana.
Bwana asifiwe sana. Unajua sisi Wakikuyu tuko na tradition mingi ya kwenda mlima nini mambo ingine. Lakini kuna wale wa mlima na wameokoka. Hata nimeokoka lakini mimi ni wa mlima, ni wa mlima, ni Mkikuyu ameokoka. Lakini kuna wale wameokoka kabisa hawezi chinja hizo mambuzi zao. Praise God. Kwa hivyo tutangaze wokovu wetu. Tutangaze imani yetu. Amen. Kila mahali unaenda unatangaza. Praise God. Na tuwe watu wa kuomba. Amen. Tuwe watu wa kuombea watoto wetu wasiende mahali hatutaki. Praise God. Wasiende mahali wewe hutaki na baba yao hataki. Hata kama watu wa baba yao wanataka, wewe ndiye mama yake. Praise God. Unajua huyu pastor anasiko Friday. Watu wako walikuwa anasema apeleke huko kwao Kisii. Lakini mapasta wa Nairobi akasema ako na shamba yake hapa Ngong. Praise God. Kwa nini apeleke Kisii na ako na shamba yake Ngong na amejenga nyumba yake? Praise God. Si lazima ulazimishwe ile kitu hutaki. Amen. Tutangaze msimamo wa wokovu. Praise God. Tutangaze tumeokolewa. Amen. Hata ukienda watu wengi wakwambie hii, waambiage wewe umeokoka. Amen. Bwana asifiwe. Katika hiyo 4
But will go to my country and my own relatives and get a wife for my son Isaac.
na 10 10
Then the servant left, taking with him 10 of his master's camels, loaded with all kinds of good things from his master. He set out for Aram Naharaim and made his way to the town of Nob.
11.
He had the camels kneel down near the well outside the town. It was toward evening, and the time the women go out to draw water.
Huyu mtu alikuwa na kamera na alikuwa na kila kitu, alikuwa na property mingi, akaenda karibu na mto, akaangalia tu watu wale wanakuja kuchota maji. Praise God. Alikuwa anagojea hapo katika maombi, alikuwa anagojea wasichana wale watakuja kuchota maji. Lakini alikuwa katika maombi. Juu wasichana ni wengi, lakini anatakiwa apate wa bali yao, yani wa kwao. Praise God. Kuna mama moja wasichana walikuja jioni jioni kuchota maji. Praise God. Alafu wakati aliwaona, in the name of the Lord, alikuwa kila kitu anasema in the name of the Lord. Unajua mambo yote tukisema in the name of the Lord, mambo yote tukifanya in the name of the Lord, ni kweli Mungu wetu atasikia maombi yetu. Praise God. Twende in the name of the Lord. Wacha tu kukaa ukinyamaza. Hata wakati uko na magonjwa, in the name of the Lord. Amen. Tulikuwa na Mama Samia alikuwa anagojeka gojeka, nikamwambia hii mkono sasa hutagojeka tena Mama Samia. Mama Samia si umepona? In the name of the Lord. Praise God. Wacha kukaa na magonjwa inakufinyilia, inakufinyilia. In the name of the Lord. Praise God. Unapona, unapona. Amen. Watoto wako watasoma in the name of the Lord. Biashara yako itainuka in the name of the Lord. Praise God. Praise God. Watoto wako watasoma in the name of the Lord. Praise God. Usione ati watoto wako watakuwa kama watoto wa wengine, bwana yako atakuwa kama bwana wa wengine, lakini in the name of the Lord. Praise God. Huyu sasa servant alikuwa anaenda in the name of the Lord. Juu hao wasichana walikuja kuchota maji, si walikuwa wengi? Lakini hakujua wa kabila hii, hakujua kama ni Mkikuyu, hakujua kama ni Mkamba, hakujua kama ni Mjaluo. Praise God. Na si lazima angewauliza, lakini in the name of the Lord alisema yule atakuja hapa kuchota maji, ape hii ngamia maji. Bwana asifiwe. Aweke kila kitu. Alikuwa anasema in the name of the Lord. Amen. Huyo ndio atakuwa bibi wa Isaac. Praise God. Hiyo kitu ilikuwa inanifurahisha sana. Ukivaa kitu unaamini. Ukifanya biashara unaamini in the name of the Lord. Praise God. Fanyaga mambo katika imani. Fanyaga mambo katika kumuogopa Mungu, katika kwenda pamoja na Mungu. Praise God. In the name of the Lord. Katika maombi, katika imani. Amen. Bwana asifiwe. Huyu servant alikuwa anaenda akiomba kimoyomoyo. Juu ni lazima ako na vitu mingi, ako na kamera, ako na pesa, ako na kila kitu. Lakini hataki huyu bosi yake hataki kumpelekea bibi kutoka mahali kwingine. Hiyo ndio ilikuwa shida. Bwana asifiwe sana. Na wasichana ni wengi, lakini anataka si Wakanani, hataki Wakanani. Labda hataki Mkikuyu, hataki Mkamba, Hataki wa Kanani, anataka yule ataletwa na Mungu. Praise God. Wacheni tutake ile mambo italetwa na Mungu. Praise God. Wacheni tutake biashara ile itafanywa na Mungu. Ile Mungu atatusaidia. Tusiwe watu wa corruption, tusiwe kupenda mambo ya bure bure, tukae in the name of the Lord. Bwana asifiwe. Si kuna watu wengi wangejengewa hii kanisa, si mapesa inamwagika mwagika. Amen. Sina mwagika kwa makanisa hivi, lakini sasa sisi tunangoja in the name of the Lord tutamaliza hii kanisa. Praise God. Sisi ndio tutajimaliza, kama ni upendo wetu tujimalizie hii kanisa, ndio ingekuwa sawa. Bwana asifiwe. Asifiwe. Tunabarikiwa. Tuende in the name of the Lord. Tusitake mabibi kwa wenyewe, lakini wale watakuwa wa ndani ya nyumba ya Mungu na tutabarikiwa sana. Katika 12. 12 yes.
12. Then he prayed, Lord God of my master Abraham, make me successful today and show kindness to my master Abraham.
Amen. Alikuwa na maombi. Hapa tuna insist maombi sana, maombi sana, maombi sana. Kila mahali tukienda maombi sana. Hata siku ya leo tulikuwa na maombi hapa asubuhi. Na tukaambia Mungu, si Mungu uko na pesa mingi, wewe ndio milionea wa mamilionea. Si ni kweli? Si kama saa hii Mungu akitaka tu, si anaweza tumwagia hii pesa tumalize hii kanisa. Si eti ako na pesa mingi. Maombi sana, maombi sana. Tukae kwa maombi sana. Na tuwe tunaomba sana. Hata wakati unaenda na barabara, enda tu ukiomba. Amen. Ukiwa kwa biashara, enda tu ukiomba. Bwana asifiwe sana. Huyu mzee alikuwa anaomba sana. Bwana asifiwe. Juu apate yule bibi anatakikana huko nyumbani. Ehe. Katika 13.
See, I am standing beside this spring, and the daughters of the townspeople are coming out to draw water.
The daughter of the people. Yaani watoto wa wenyewe. Amen. Wanakuja kuchota nini? Maji. Alikuwa anaongojea hapo. Praise God. Ye alikuwa na maombi. Si kama vile zamani watu wanaenda tu, unadanganywa tu unavuka mtaro, lakini huyu mtu alikuwa anangojea katika maombi. Praise God. Anajua watoto wa wenyewe watakuja kuchota maji, lakini atawasika aje? Praise God. Atawaambia aje? Bwana asifiwe. Katika 14. Yes.
May it be that when I say to the young woman, please let down your jar, that I may have a drink, and she says, drink, and I will water the camels too. Let her be the one who have chosen for your servant Isaac. By this I will know that you have shown kindness to my master.
Amen. Alijua wasichana wenyewe watakuja kuchota maji, na akambia yule atakuja tu kuchota maji na akubali vile nitamwambia ndiye atakuwa bibi wa Isaac. Amen. Katika 15.
And it came to pass, before he had done speaking, that behold, Rebekah came out, who was born in Bethuel, son of Milcah, the wife of Nahor, Abraham's brother, with her pitcher upon her shoulder. And the damsel was very fair to look upon, a virgin, neither had any man known her. And she went down to the well and filled her pitcher and came up. And the servant ran to meet her and said, Let me, I pray thee, drink a little water from thy pitcher. And she said, Drink, my lord. And she hasted and let down her pitcher upon her hand and gave him drink. And when she had done giving him drink, she said, I will draw water for thy camels also, until they have done drinking. And she hasted and emptied her pitcher into the trough, and ran again unto the well to draw water, and drew for all his camels. And the man wondering at her held his peace, to wit whether the Lord had made his journey prosperous or not.
Amen. Kwa hivyo after kumaliza, msichana anaitwa Rebeka akakuja kuchota maji. Hapo hapo Rebeka akaulizwa kama atapea hiyo ngamia maji.
Zote na aweke maji kwa mitungi, akasema ndio. Bwana asifiwe sana. Katika kazi ya Mungu ni lazima tujitolee. Amen. Ni lazima tujitolee. Unajua walikuwa wasichana wengi, lakini hao wengine wote hawakupea ngamia maji, hawakuweka maji kwa mitungi. Lakini Rebeka akakubali, akasema nitafanya hiyo kazi yote. Praise God. Katika kazi ya Mungu, katika maombi hakuna kulazimishwa. Amen. Hata kama unakuta hakuna mtu wa kuongoza maombi, wewe kuja ongoza maombi. Hata kama unakuta hakuna mtu wa kuibisa, wewe kuja uibise na utabarikiwa. Amen. Kwa hivyo Rebeka akabarikiwa, akapea ngamia maji, akaweka maji kwa mitungi. Already huyo servant wa nini wa Abraham akajua huyo ndio bibi wa Isaac. Praise God. Kwa sababu alijionyesha na kazi yake. Amen. Hata kwa Mungu, Mungu anaangalia wale watu wanamtumikia na wale wanafanya kazi yake kwa kupenda, si kulazimishwa, wanalazimishwa. Praise God. Kwa hivyo Rebeka akaonekana ndiye anatakikana huko kwa akina nani? Kwa akina Isaac. Akakuwa bibi ya nani? Ya Isaac. Sasa akaendelea. The servant and please give me water from your jar. She said, drink, sir, and quickly lower the jar from her shoulder. Kwa hiyo akapea huyo mtu maji na akaweka maji ingine kwa mitungi. Katika 19
Hata alipokwisha kumwonyesha akasema, na ngamia zako nitawatekea hata watakapokwisha kunywa. Akafanya haraka akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke, akawatekea ngamia zake wote.
katika 21.
Basi yule mtu akamkazia macho, akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama sivyo.
Amen. Kwa hivyo Mungu ni mwema katika kila jambo. Katika 21 akamaliza kazi yake. Kwa hivyo huyu mzee akachukua expensive gold na ring akamweka kwa mkono, kwa kidole, engagement ring ya kusema ataolewa wapi? Kwa akina Isaac. Praise God. Na nikaona kujitolea ni kazi nzuri sana. Ile kazi yote unafanya uwe unajitolea. Na wewe utaweka nini engagement ring katika hii kanisa, katika kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Nikio rithiaga na njĩra andũ na nyina Ruthi amebarikiwa, mama Jesse amebarikiwa. Amen. Utakuwa ukionekana umebarikiwa juu unajitolewa. Bwana asifiwe. Tukiomba tutajitolea na tutabarikiwa. Akapewa engagement ring. Ingine akaweka kwa mapua, ingine kwa mikono, ingine kwa vidole, kwa sababu anatakikana kwa akina Isaac. Amen. Kwa hivyo Rebeka akaendelea kuulizwa kwao ni wapi, akasema mimi ni wa Bethueli, sijui baba yake, akasema mama yake, akasema kwao ni kuzuri. Praise God. Akasema kuna nyumba za ng'ombe, kuna nyumba za mbuzi, kuna kila kitu. Amen. Praise God. Kwa hivyo hata sisi watu wa Mungu, wacheni tupeanage uzuri wa kwetu. Lakini tuwage wega wa gwitũ. Wacha tupeane uzuri wa wadada zetu. Amen. Wacha tuseme uzuri wa mandugu zetu. Wacha tupeane uzuri wa wanaithi wetu. Tunatembeaga na vijana wetu, saa ingine tunaenda masisi bali. Na tutaenda tukiongea na tunafurahia. Praise God. Tunauliza habari yenu na sasa mnakaaje? Na kwa nini mnatuweka hivyo? Praise God. Wacha nyumba imalizike maji. Wacha nyumba imalizike. Bwana, unajua vijana wanasema wacha nyumba imalizike. Tutaleta harusi kubwa sana. Praise God. Wengine wanasema mama fua, tutatafuta mama fua. Amen. Atakuja anafua, hiyo kazi inaisha. Lakini wote ninajua watakuja katika maombi. Praise God. Tukiwaombea Mungu atawagusa. Tukiwaombea Mungu atawaletea Rebeka. Praise God. Hebu tujaribu kuomba Rebeka. Amen. Na tuombe Rebeka wasana wetu, Mungu awafungulie milango na watabarikiwa sana. Kwa hivyo Rebeka akaenda akisema uzuri wa kwao. Na kama ndio ukiuliza uzuri wa kwetu, uzuri wa kanisa, ona kideku, hata ni ya mabati, hata iko manusu manusu. Praise God. Yaani hakuna uzuri wa hii nyumba unaona. Unaona tu iko inanyesha. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa na mama pastors hapa jana wote wa Nairobi region. Na tukawaambia ni sasa tu, ni sasa tu. Mkikuja next year mtakuja tumemalizia. Bwana asifiwe sana. Ni sasa tu, ni kwa muda tu. Lakini next year hii nyumba itakuwa imemalizika. Tupeanage uzuri wa kwetu. Praise God. Peanaga uzuri wa ndugu na dada. Amen.
Bwana asifiwe sana. Ukikuta mtu akiwa mgonjwa sana, ndukamwonyeshe gukua arakua, muonyeshe utapona. Praise God. Wacha kumuonyesha umeshindwa, umelemewa, utaweza. Praise God. Mwambie uzuri wa Mungu. Mwambie Mungu anaponya, Mungu anasaidia. Ukikuta mtu akiwa na shida, wacha kumuumiza sana. Mwambie Mungu atakuja. Amen. Ama umsaidie na kitu ile uko nayo na Mungu atakubariki. Amen. Nasema tupeane uzuri wa kwetu. Wega wa gwitũ ndũronekana na wega wa gwitũ ndũraiguĩkana nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ ĩno. Praise God. Kwa hivyo tukue watu wa kuomba na tuombe Marebeka waingie hapa. Praise God. Tuombe Marebeka wajae wapi? Hapa. Ukikutana na Rebeka huko, muombe aingie katika nyumba ya Mungu. Mtabarikiwa sana. Praise God. Amen.